Simba, mgeni rasmi mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Hamisi Kisiwa, viongozi wote wa wilaya Simba Sports Club, viongozi wa tawi la VIPA, wanachama wa VIPA, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Ubaya awali ya yote, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo na kutujalia kufungua tawi hili la VIPA. Kwa kipekee kabisa niwapongeze viongozi wa tawi hili la VIPA. Ilianza kama kikundi cha watu wanaokaa pamoja uwanjani katika jukwaa la VIPA, baadaye wakadevelop interest na wakafikiria kuanzisha tawi na wakaanza kushawishi mashabiki wengine wakazi wa kudumu wa VIPA, na hatimaye wakafikia mwafaka wa kuanzisha tawi na wakaanza mchakato, na hatimaye hii leo wamefanikiwa kuanzisha na kufungua tawi lao. Ni jambo la kuwapongeza kweli kweli, hongereni sana. Uwanjani tunaishi kama familia, kila mtu ana sehemu yake ya kukaa. Pale mnapokaa ninyi ni familia, lakini hatupaswi kuishia tu hapo. Mmekutana kwenye mechi, mmeondoka. Tunatakiwa kuwa na maisha baada ya hapo, na maisha baada ya hapo ni kutengeneza taasisi nyingine ambayo itawakutanisha baada ya kutoka uwanjani. VIPA sasa watakutana uwanjani, wakitoka uwanjani wanakutana kwenye tawi lao hapa, wanazungumza kuhusiana na maendeleo ya tawi lao na maendeleo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba watu wengine wakazi wa kudumu wa uwanjani hasa Benjamin Mkapa na wenyewe waige mfano kama huu wa VIPA. Tunayo makundi mengi sana ambayo tayari yameshajikusanya kwa pamoja na kuanzisha umoja wao. Tunalo kapu la magoli, walikutana hapo hapo uwanjani VIPB na baadaye wakaanzisha umoja wao, na sasa ni kundi kubwa kweli kweli ambalo linatambulika na Simba Sports Club. Lakini yako makundi mengine, wapo wazee wa kumwaga maji hapo hapo VIPB, wako wengi kwa maana makundi mengi. Wote hao wanawajibika kutengeneza umoja wao nje ya uwanja kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Yuko mzee wa ungo, yuko peke yake, lakini anatakiwa kutengeneza wenzie ambao watakuja kutengeneza na kuanzisha tawi kwa maslahi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wako wengi ama tuko wengi ambao tunakutana uwanjani na tunachotakiwa kufanya ni kutengeneza matawi kutokana na sehemu ambazo tunakaa. Niwapongeze tena VIPA kwa juhudi zenu ambazo mmezifanya, na hii leo tawi lenu limezinduliwa rasmi. Hii ni kusema ya kwamba sasa mnawajibika kufuata miongozo na kanuni za Simba Sports Club. Kuanzia sasa nyinyi sio watu huru tena ambao mnaweza mkakaa na kujiamulia mambo yenu. Chochote mtakachotaka kufanya mnalazimika kufanya kulingana na miongozo na kanuni za Simba Sports Club. Yako mengine hayana athari, mnaweza mkayafanya, lakini yale ambayo yanahusiana na nembo ya Simba Sports Club, basi mnawajibika kwa namna moja ama nyingine kufuata yale ambayo yanapaswa kufuatwa na taasisi yetu ya Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba viongozi wa tawi la VIPA mnawajibika moja kwa moja kufuata miongozo ya Simba. Wanachama wa VIPA mnawajibika vile vile kuilinda, kuitetea na kuipigania chapa ya Simba Sports Club. Hatutegemei kuona kiongozi au mwanachama wa VIPA ndio anakuwa mstari wa mbele kwenye vyombo vya habari kuanza kukosoa uongozi. Hivi sasa ninyi ni familia, hivi sasa nyinyi ni sehemu ya viongozi wa Simba Sports Club, hivyo mnawajibika kuilinda Simba. Sio baada ya hapa tena tunakuja kuona mwenyekiti wa VIPA, si mwanachama wa VIPA amesema 1 2 3 kuhusiana na kiongozi, amesema 1 2 3 kuhusiana na Simba. Tunachotegemea kutoka kwenu nyinyi ni kuilinda hadhi ya Simba, ni kuilinda brand ya Simba, ni kuitetea kwa namna yeyote ile. Hata kama kuna mambo yanakukera wewe, ukishakuwa mwanachama rasmi na shabiki rasmi wa Simba, iko namna ya kufikisha maoni yako na sio kuanza kuropoka hovyo kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari kwa lengo la kutafuta sifa na umaarufu. Kama unakerwa na mambo ya kiuendeshaji ya klabu ya Simba, ziko namna za shabiki rasmi anatakiwa kuzifuata kwa ajili ya kufikisha maoni yake. Kwa hilo tungependa kusisitiza, kwa sababu hivi sasa wazungumzaji wamekuwa wengi, wakosoaji wamekuwa wengi, kiasi ya kwamba wanaleta vurugu kwenye klabu yetu. Klabu inakosa utulivu kwa sababu tu ya wanaharakati ambao hawafahamu chochote kuhusiana na Simba Sports Club, na hatuna uhakika na usimba wao, maana wameibuka tu kama uyoga, lakini wamekuwa ndo wanaleta fujo kweli kweli, wanaisababishia klabu yetu inakosa utulivu na viongozi wanakosa kutulia kufanya mambo makubwa na klabu yetu. Ndugu zanguni wana VIPA, jukumu lenu la msingi linabaki lile lile, kuendelea kwenda uwanjani. Na pale VIPA, sijajua bado tawi lenu lina wanachama wangapi, lakini wangapi? 50. Ni wachache. VIPA ina viti visivyopungua 600. Kwa hiyo tunawajibika tawi la VIPA kuendelea kushawishi wakazi wengine wa VIPA kujiunga na tawi letu. Kwa hiyo kuanzia kwenye uzinduzi huu tuendelee kushawishi wanasimba wengine ambao wanakaa VIPA waje wajiunge kwenye tawi letu ili familia yetu ya VIPA iendelee kuwa kubwa na iendelee kutanuka zaidi. Ndugu zanguni, tupo kwenye wiki ya Simba na moja ya shughuli zake ni uzinduzi wa matawi, na tumefanikiwa hii leo tumezindua tawi la VIPA. Lakini jukumu kubwa ambalo tuko nalo ni kuhakikisha tarehe 10 kila mwana VIPA anakwenda uwanjani, na sina shaka mmeshanunua tiketi zenu. Sidhani kama kuna mtu wa VIPA hajanunua tiketi. Na hii ni kusema ya kwamba ninyi VIPA ndiyo mnawajibika. Tiketi zikianza kuuzwa, ninyi mnawajibika wa kwanza kununua tiketi zenu, na mnaweza mkatengeneza mfumo mzuri na mrahisi ya kwamba tiketi zikianza kuuzwa, tawi linanunua tiketi, sababu tawi lenu lina watu wenye hela. Mlezi wenu hapa ana hela, anauza magari. Hope yule ana hela, katibu ana hela, Lofa ni huyu msemaji tu, mzee wa saluti. Umeona? Sijamuona Regan, yuko safari, naye ana hela yule, anafanya kazi kwa Azim Dewji. Umeona? Abdul naye ana hela, anafanya kazi Tekno. Umeona? Kwa hiyo mna hela, mnachokifanya tiketi zikianza kuuzwa mnazununua kwa pamoja tiketi zenu za tawi mnakaa nazo, alafu wanachama wenu watakuwa wanakuja kununua kwenye tawi lenu kwa maana ya kufanya refund, ili kuepusha mkazi wa VIPA ameenda kukaa mzunguko ama ameenda kukaa VIPB. Ukienda kukaa sehemu sio yako ukakutana na watu wana utamaduni wao, ndio unaanza kupigana. Ukienda kukaa VIPB ukakutana na watu wanamwagiana maji, ndio unaanza kupigana kwa sababu umekaa eneo sio lako. Ukienda kukaa VIPA ukakutana na watu wanabishana tu mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi, unalalamika makelele kwa sababu umekaa sehemu sio sehemu yako. Kwa hiyo ili kuepusha ninyi kukaa sehemu ambayo sio ya kwako, Tiketi zikianza kuuzwa, zinunueni kwa pamoja, ziwekeni kwenye tawi lenu, alafu wanachama wenu watawarudishia fedha nyie ambao mmenunua tiketi zenu.